Mji Mwema mnajitahidi sana katika swala zima la usafi, lakini yapo maeneo katika kata yenu ya Mji Mwema yanawarudisha nyuma, hayazingatii swala zima la usafi. Mrundikano mkubwa wa matakataka katika maeneo yetu tunayoishi ni mkubwa, na ukifuatilia ni nini? Sawa, tunatambua kwa upande wetu maafisa afya washuki chini. Nimewaelekeza maafisa afya kushuka chini kwenye maeneo kuhakikisha usafi unazingatiwa, lakini na sisi wananchi hatutoi ushirikiano. Tuna mkandarasi anayezoa taka. Mkandarasi anakuja leo anazoa taka, akirudi kudai chake unakimbia. Mkandarasi hawezi kufanikiwa. Akiitwa mkandarasi ana watu nyuma wanaomtegemea, kuna dereva, kuna wazoa matakataka, kuna gari, anaweka mafuta, anafanyia service na kadhalika. Sasa sisi tusipoweza kumlipa yeye, ufanisi katika kazi yake utakuwa ni mdogo. Kwa wao wanashuka chini, lakini na sisi wananchi tuoneshe ushirikiano. Na changamoto kubwa imebainika ni sisi wananchi hatutaki kutoa ushirikiano, hataki kulipa tozo za taka. Mnavizia usiku, mnakusanya matakataka, mnaenda kumwaga kwenye viwanja ambavyo vipo tu. Tukikukamateni tutawachukulia hatua kali za kisheria. Mbali ya kwamba mnachafua mazingira, lakini mnahatarisha afya za wenzenu.
Kiukweli eneo letu la Ungindoni bado chafu, ilhali mkandarasi yupo site, na mkandarasi huyu tatizo lake vyombo anavyotumia katika kufanyia kazi hiyo na vyenyewe pia ni duni, hana vyombo vya kutosha. Pili, taka haziji kuchukuliwa kwa wakati, mpaka inafikia mahali wananchi wenyewe wanaamua kuamka usiku, kuamua kwenda kutupa kwenye makazi ya watu, ambaye mwisho wa siku unahofia kulipuka kwa mlipuko wa maradhi mbalimbali kama kipindupindu, homa za matumbo. Mkandarasi asipokuja kuchukua taka hupaswi kumlipa pesa. Lakini tunaye mkandarasi kwenye eneo na haji, bali na ile halmashauri yenyewe kupitia mabaraza ya madiwani wamemthibitisha kuwa mkandarasi ana uwezo, lakini mkandarasi hana uwezo. Tunaomba tutafutiwe mkandarasi mwenye uwezo na nguvu ya kutosha kuweza kukabiliana na wimbi la taka zinazozagaa na wimbi la taka zilizopo majumbani na wimbi la taka za aina mbalimbali. Kwa hiyo tunaomba zaidi kupitia mkurugenzi, kupitia mkuu wa wilaya na kanda pia mbalimbali za afya, mabwana afya na mabibi afya pia wapite kuhamasisha na kuelimisha juu ya utunzaji wa mazingira, ukusanyaji wa taka katika makazi ya watu. Bali nguvu ya mkandarasi yenyewe ndio inaipelekea wananchi kutokutoa tozo za taka kwa sababu hatimizi wajibu wake. Nadhani pia mkandarasi akitimiza wajibu wake hautoona taka zikizagaa mtaani wala hautoona ugomaji wa watu kutoa tozo ama michango mbalimbali ya uzoaji taka kwa mkandarasi.
Pale mtaani kwetu tuna shida kubwa sana kuhusu hizi takataka hizi. Pale mtaani kwetu tuna kero kubwa sana kuhusu hizi takataka, sababu wakandarasi wengi kama mkandarasi ambaye wa sasa hivi ambaye anafanya kazi katika hii nani ya Ungindoni, yaani yupo lakini hajui kama kuna wakazi wengine wa kama Kitonga nao wanahitaji huduma ya uzoaji taka, lakini ni mkandarasi yuko pale kwa ajili ya kufanya huduma ya uzoaji taka, lakini sehemu nyingine anakuwa hafiki. Sijawahi kuona takataka zikizolewa katika mtaa wangu, siwezi kutoa ile tozo, lakini nikimwona mkandarasi anatoa takataka kwa wakati, anafanya ile huduma ipasavyo, lazima nitatoa ile tozo kwa moyo mmoja na kwa haraka, sababu najua huduma inafanyika na kwa usahihi zaidi.